Taarifa kutoka nchini Kenya inasema idadi ya waathirika yafika 225. Idadi ya waliopata maambukizi ya COVID-19 imeongezeka na kufika 225 baada ya wagonjwa wapya 9 kuthibitika kuwa na virusi hivyo kufuatia kupimwa kwa sampuli 803 ndani ya saa 24. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema wagonjwa wote wapya ni raia wa Kenya na hawana rekodi ya kusafiri nje ya nchi kwa hivi karibuni, na aliendelea kwa kusema ni miongoni mwa watu waliokuwa wakifuatiliwa. Ameeleza kati ya wagonjwa hao wapya 5 wanatokea Nairobi na 4 wanatokea Mombasa na umri wao ni kati ya miaka 9 hadi miaka 69. Aidha, watu 12 wamepona ugonjwa huo na kuruhusiwa kutoka hospitalini na idadi ya waliopona imefika 53 na mtu mmoja amefariki kwa ugonjwa huo. Waziri amebainisha kuwa jumla ya watu 2336 waliokutana na waathirika wamekuwa wakifuatiliwa huku 1911 wakiachiwa na wengine 455 wakiwa bado wanafuatiliwa. Tukiendelea kusalia nchini Kenya, serikali ya nchi hiyo imesema usipovaa barakoa ni jela miezi 6 au faini ya shilingi 437,955 au vyote. Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai amewaagiza polisi kumkamata mtu yeyote atakayeonekana mtaani bila kuwa na barakoa. Kuvaa barakoa ni lazima ili kuzuia maambukizi ya COVID-19 na kutovaa ni kosa linaloweza kupelekea kutozwa faini takriban shilingi 400,000 au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Aidha, wafanyabiashara wametakiwa kuweka sabuni na maji kwa ajili ya wateja au vitakasa mikono vilivyothibitishwa na shirika la viwango vya Kenya. Pia wametakiwa kuhakikisha wateja wanaachiana nafasi isiyopungua mita 1 na watakaokiuka tangazo hilo watalipa faini ya takriban 400,000 au kifungo cha miezi 6 au vyote. Pamoja na hayo, Wizara ya Afya imewataka waendesha bodaboda kubeba abiria mmoja tu kwa safari. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.